Rais wa Marekani Donald Trump akizungumza katika mkutano wa NATO mjini The Hague, Uholanzi leo Jumatano, ametangaza kuwa Marekani itakutana na Iran wiki ijayo kujadili uhusiano wa baada ya vita, lakini akasisitiza kuwa mkataba rasmi si wa lazima. Trump amedai ushindi mkubwa katika vita vya siku 12 iliyopita, akisisitiza kuwa mashambulizi ya Marekani yalisambaratisha kabisa mpango wa nyuklia wa Iran na hivyo kufanya ndoto yoyote ya Iran kuhusu silaha za nyuklia kuwa mbali. Pia alizungumzia hitaji la Iran la mapato mafuta kwa ajili ya kujenga upya na kuashiria uwezekano wa kulegeza vikwazo, akisema hatopingana na China kununua mafuta ya Iran. Kauli hizo alizozitoa akiwa na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte zilionyesha imani ya Trump katika ufanisi wa hatua za Marekani na nafasi yake kama mpatanishi wa kusimamisha vita kati ya Iran na Israel. Trump alieleza kuwa mgogoro huo umemalizwa kwa mafanikio, akisema tuliwashughulikia Iran na Israel na wote walikuwa wamechoka, waliridhika kuondoka na kurejea nyumbani. Amesifu ujasiri wa Iran katika kupigana, ingawa alikiri kuwa walikiuka kidogo sitisho la mapigano kwa kurusha makombora mawili yaliyodunguliwa na Israel. Trump amesema aliingilia kati na kuzuia ndege 52 za kivita za Israel kuishambulia Tehran baada ya uvunjaji huo wa makubaliano. Sioni Iran wakirudi tena kwenye harakati za nyuklia, alisisitiza, akipuuza ripoti ya awali ya Pentagon iliyosema kuwa mashambulizi hayo yalirudisha nyuma maendeleo ya nyuklia ya Iran kwa miezi michache tu. Badala yake alidai kuwa mitambo ya Fordo imesambaratishwa kabisa, akielezea ushahidi wa mashuhuda wasiotajwa ambao wameona maeneo yaliyoharibiwa.
Thank you, Mr. President.
Yeah.
Thank you for taking the time before flying home. You just said you believe the conflict between Israel and Iran is over. What makes you so confident it is? And what do you do if it isn't?
Because I dealt with both, and they're both tired, exhausted. They fought very, very hard and very viciously, very violently, and they were both satisfied to go home and get out. And can it start again? I guess someday it can. It could maybe start soon. I think a big telltale sign was when, as you know, Iran somewhat, by not much, violated the ceasefire. And Israel had the planes going out that morning, and there were a lot of them, 52 of them. And I said, you got to get them back. And they brought them back. They didn't do anything. They brought them back. It was very good. I thought it was amazing, actually. They have fought a hell of a war. They fought very hard. I think the war ended, actually, when we hit the various nuclear sites with the planes. And I just hope you people can give these pilots, these are the best pilots in the world. They're the best shots in the world. They call them shots. That's what they are. And wait a minute. And I just hope you can give them the respect they deserve, because they came home to fake news and like, oh, gee, there was hardly any damage. The things are decimated. So, but I think, no, I think they're very much finished. I think Israel's going to get back to doing what they do, and I think that Iran's going to get back. You know, Iran has a huge advantage. They have great oil, and they can do things. I don't see them getting back involved in the nuclear business anymore. I think they've had it. They've been at it for 20 years, and I don't see that happening either. Now, if it does, we're always there. It won't be me. It'll be somebody else, but we're there. We'll have to do something about it. Yes.
Naye waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisisitiza madai ya Trump huku akikanusha kwa hasira shaka yoyote juu ya madhara ya mashambulizi hayo. Ushahidi wa yaliyobaki kwenye kituo cha Fordo uko chini ya mlima, umetoweka kabisa, alisema, akiwataka wakosoaji wachukue koleo kubwa wachimbe sana. Alielezea operesheni hiyo kama iliyofanyika kwa ukamilifu na kuituhumu ripoti ya kiintelijensia iliyovuja kuwa na malengo ya kisiasa.
There's a reason the president calls out fake news for what it is. These pilots, these refuelers, these fighters, these air defenders, the skill and the courage it took to go into enemy territory flying 36 hours on behalf of the American people in the world to take out a nuclear program is beyond what anyone in this audience can fathom. And then the instinct of CNN, the instinct of the New York Times is to try to find a way to spin it for their own political reasons to try to hurt President Trump or our country. They don't care what the troops think. They don't care what the world thinks. They want to spin it to try to make him look bad based on a leak. Of course, we've all seen plenty of leakers. And what do leakers do? They have agendas.
And what do they do? Do they share the whole information or just the part that they want to introduce? And when they introduce that preliminary report that's deemed to be low, a low assessment, you know what a low assessment means? Low confidence in the data in that report. And why is there low confidence? Because all of the evidence of what was just bombed by 12 30,000 pound bombs is buried under a mountain, devastated and obliterated. So if you want to make an assessment of what happened at Fordow, you better get a big shovel and go really deep, because Iran's nuclear program is obliterated. And somebody somewhere is trying to leak something to say, oh, with low confidence, we think maybe it's moderate. Those that dropped the bombs precisely in the right place know exactly what happened when that exploded. And you know who else knows? Iran. That's why they came to the table right away, because their nuclear capabilities have been set back beyond what they thought were possible because of the courage of a commander-in-chief who led our troops, despite what the fake news wants to say.
Trump alitangaza kuwa serikali yake itatoa ripoti rasmi kuhusu shambulio la Fordo ili kupinga mashaka yaliyopo kuhusu mafanikio ya operesheni hiyo. Kuhusu masuala ya kiuchumi, Trump alizungumzia urejeaji wa Iran baada ya vita akisema watahitaji pesa kuijenga nchi yao upya. Tunataka kuona hilo likitokea. Alionyesha kutokuwa na pingamizi kuhusu China kununua mafuta kutoka Iran, hatua inayotofautiana na msimamo wa awali wa utawala wake wa shinikizo la juu kabisa. Wakiuza mafuta wauze tu, hatujachukua mafuta yao, alisema, akionyesha kubadilika kwa mtazamo ili kusaidia ujenzi wa Iran. Hata hivyo, afisa mmoja mwandamizi wa Ikulu alifafanua kuwa kauli za Trump, ikiwemo chapisho lake la Truth Social lililosema China sasa inaweza kuendelea kununua mafuta kutoka Iran, hazikuwa tangazo la kuondoa vikwazo. Afisa huyo alisema Trump alielezea utulivu uliorejea katika mfereji wa Hormuz, njia muhimu ya mafuta duniani, kutokana na mashambulizi ya Marekani na kusimamishwa kwa mapigano. Afisa huyo alisisitiza kuwa Trump bado anapendelea China inunue mafuta ya Marekani badala ya Iran kulingana na vikwazo vilivyopo. Matamshi ya Trump yalikuja baada ya kipindi cha misukosuko kilichoambatana na mashambulizi ya Marekani kwenye mitambo ya nyuklia ya Iran, mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel na kambi ya Marekani ya Al Udeid nchini Qatar, pamoja na ukiukaji wa pande zote wa sitisho la mapigano. Mkutano uliopangwa na Iran unaashiria uwezekano wa kupungua kwa mzozo, japo Trump kusisitiza kuwa mkataba si wa lazima kunaonyesha upendeleo wake wa kidiplomasia ya vitendo badala ya makubaliano rasmi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.